Mtazamaji wa Ayoma Media, tayari tumewasili hapa Lilongwe, Malawi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa kwanza kwa upande wa Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika. Anashuka dimbani siku ya kesho dhidi ya Nyasa Big Bullets ya hapa nchini Malawi katika uwanja wa Bingu Stadium. RAMADHANI NGODA ni moja ya waandishi wa habari ambao walifika mapema sana kabla ya timu, lakini pia yuko hapa muda mrefu sana, alikuwa na timu, ameshuhudia mazoezi. Atueleze tu kwa namna ambavyo amekiona kikosi cha Simba, lakini pia mwalimu Juma Mgunda akiwa ameletwa katika kikosi hichi kuhakikisha kwamba kinaenda kufanya vizuri. Nini amekiona kwa wachezaji, nini tutegemee pia kwa mchezo huo wa Simba wakiwa wanaiwakilisha Tanzania au wakiwa ugenini. Lakini pia Young Africans atakuwa dimbani pale Benjamin Mkapa dhidi ya Zalan. Yote hayo tutayazungumza. Ngoda, mambo mzima?
Safi. Mzima, pole na safari.
Tunashukuru tumefika salama. Vipi hali ya hewa ya Malawi?
Kama unavyoiona, uzuri ni kwamba huwezi kuhadisiwa kitu ambacho unakihisi. Yaani hii hali ya hewa unaiona hapa hii leo kidogo kuna joto joto. Yaani leo hii unaiona kidogo kuna joto joto. Yaani unaweza ukatoka kama hivi umevaa tu t-shirt kawaida, hauna jacket, hauna sweater. Kwa hiyo ndio hali ya hewa. Of course kuna baadhi ya maeneo Tanzania yana hali ya hewa kama hii, lakini kwa Dar es Salaam wakifika hapa lazima waone kwamba wako kwenye freezer.
Kwa ufupi tueleze namna ambavyo Simba wamekuja hapa, morali ya wachezaji na kuelekea katika mchezo husika. Tunajua ni mchezo muhimu sana kwao, lakini pia kama taifa tunataka tujivunie kwamba Simba wameanza ugenini na wamepata matokeo mazuri.
Ya, ni kitu cha kufariji sana kwa mashabiki wa mpira na hata kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu sio tu kwamba tangu wamefika hapa Simba wamekuwa na hiyo morali tangu walipokuwa wanatoka Dar es Salaam. Uzuri nimebahatika kuwa nao kwa kipindi kirefu hicho tangu wanatoka Dar es Salaam mpaka wanaingia hapa. Kwa hiyo ile morali peke yake ambayo unaiona, nyuso zinaonyesha kitu gani ambacho wanawaza kwenye nyoyo zao na utayari waliokuwa nao kwa ajili ya mchezo huu, na pengine kitu ambacho kinawapa nguvu ni ile rekodi ya Simba ambayo wanayo kwa takriban miaka 3 ambayo wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ikiwemo mara mbili kwenye ligi ya mabingwa, mara moja kwenye kombe la shirikisho. Nafikiri ndio deni ambalo wanaliona kwamba wanalo, na ukizingatia kwamba target yao msimu huu ni kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo hiyo target wakiangalia kadri ambavyo wanavyoiona ni kubwa, ndivyo ambavyo wanajiandaa zaidi, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kuwa juu si tatizo, kwa ku maintain kwa juu au kwenda juu zaidi huwa ndio kitu ambacho kinahitaji juhudi zaidi. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, ukiwaangalia wanaonesha kabisa kwamba wana utayari na wana dhamira ya kwenda kufanya kitu kikubwa katika mchezo wa kesho ambao utatoa mwanga na utatoa taswira ya nini ambacho watakivuna pia katika mchezo wa marudiano Dar es Salaam.
Umewashuhudia Nyasa Big Bullet wakifanya mazoezi jioni ya leo. Ni wapinzani wa aina gani wanapokwenda kukutana na Simba, na Simba itakuwa wachukue tahadhari gani katika mchezo wa kesho?
Utafanya kosa kubwa sana kama utaanza kuwatathmini Nyasa Big Bullets kulingana na mazoezi ambayo wamefanya leo. Of course leo ni finalization tu ya kile ambacho wanacho na wamekipanga kwenye game plan yao na ubora waliokuwa nao na kikosi ambacho wanacho. Ni wapinzani ambao si wepesi kwa Simba kwa sababu haya mashindano ni ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba wanakuja kukutana na mabingwa wa Malawi. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho wanacho na kwa ubora wa timu waliokuwa nayo na uzoefu waliokuwa nao pia katika michuano ya kimataifa, ni kitu ambacho Simba wanatakiwa kukichukua kwa upana wake, kukiangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kukikabili. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu sana, na ukiangalia kwamba kuanza nyumbani mara nyingi sana unaona kama ni kitu ambacho si kizuri, lakini wao nafikiri wanataka kufanya kikubwa hapa nyumbani ili kuweka mzigo mwepesi wanapokwenda katika mechi ya away. Kitu ambacho pia Simba wanawaza kufanya kazi ambayo itawafanya Dar es Salaam wawe na kazi nyepesi. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba hautakuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao utakuwa ni wa kimbinu, lakini pia mchezo ambao utakuwa una kiasi fulani cha matumizi ya nguvu kwa sababu ya kulazimisha kwa matokeo kwa Big Bullets, lakini pia Simba kutaka kufanya mchezo huu utoe taswira nzuri kuelekea katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo ni timu nzuri na ni timu ngumu.
Kuongezeka kwa mwalimu Juma Mgunda kwenye kikosi cha Simba unadhani kutaongeza kitu cha tofauti namna ambavyo watu wanategemea, lakini pia ile hali ya mashabiki kutamani matokeo kwa haraka sana, kwa sababu wengi wao wamesafiri kutoka mbali na wanahitaji matokeo, kwa sababu wakati tuko njiani walikuwa wakizomewa sometime kwa kile ambacho kilitokea kwenye mechi dhidi ya KMC.
Neno kuta ni neno ambalo linaonyesha kwamba ni ya wakati ujao zaidi, lakini ningependa kutumia neno kume, kwa maana kwamba kuja kwake Juma Mgunda kumeshaongeza tayari kitu kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Suleiman Matola alikuwa peke yake kwenye kikosi baada ya kuondoka kwa kocha Kwa hiyo haiwezi kuwa ni hali nzuri kwa timu kuwa na kocha mmoja kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo kuongezeka kwa Juma Mgunda, of course ni kocha mzoefu, kocha msomi ambaye anajua nini anafanya kwenye technical bench, despite ya ukweli kwamba ni mara ya kwanza anafundisha timu ambayo inashiriki kwenye ngazi kama hii ya michuano ya kimataifa, lakini hiyo haiwezi kupunguza chochote kwenye weledi wake na ubora wake ambao anao. Kwa hiyo anasalia kuwa kocha ambaye anakuja kuleta kitu ndani ya kikosi cha Simba ambacho pengine kuna uwezekano kikawa ni kitu ambacho kimeshaletwa akaja kumaintain, au pengine akaleta kitu kipya ambacho before hakikuonekana na hakikuwepo. So far nimeona reception nzuri ya wachezaji kwenye kile ambacho Juma Mgunda amepelekea tangu siku ya kwanza kwenye training ya kwanza wamefika hapa. Changamoto ni kwamba hawakuwahi kutrain wakati wako Dar es Salaam chini ya kocha Juma Mgunda. Wamefanya mazoezi chini ya Matola, lakini baada ya kufika hapa kwa mara ya kwanza Juma Mgunda ndio alisimama kwa ajili ya kusimamia mazoezi. Na dira kubwa ambayo naipata ni kutoka kwa mtu ambaye amemkuta kikosini kwa maana ya Matola. Kwa hiyo yeye mwenyewe ukizungumza naye anakuambia mimi siwezi kupata shida kufanya kazi na Matola kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshafanya naye kazi kwenye timu ya taifa na ana uzoefu naye, anajua jinsi gani ambavyo wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana tangu kwenye training ya kwanza. Session ya kwanza ya mazoezi ilikuwa ni nzuri kwao na walikuwa wakionekana kabisa kwamba wanapokea kile ambacho kocha anawapa na wanaonesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kweli kinaweza kuwapeleka sehemu ambayo wanahitaji kwenda.